Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu al-maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama thumma as-salatu ba'du was-salam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammadu khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia na kutuwafikia kuhudhuria katika majlisi hii ya dua, tukiwa tayari kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba atutatulie shida zetu mbalimbali zinazogusa afya zetu na maisha yetu kwa ujumla. Hii ni fursa kubwa na ni neema kubwa ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mimi na nyinyi tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika safari yake ya Israi na Miiraji, pana mambo mengi aliyoonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hayo mambo aliyoonyeshwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala ni yule ifritu minal jinni kana yatlubuhu bishi'lati minan nar, ni afiriti wa kijini ambaye alikuwa akimtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kijinga cha moto ili apate kumwangamiza. Kullama altafata raahu, kila mtume alipokuwa akigeuka nyuma alikuwa akimuona yule afriti wa kijini. Na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepanda buraku, tena ameambatana na Jibril alaihi salam. Na yule mnyama buraku alikuwa anaweka miguu yake sehemu ambayo macho yake yanakomea kutazama. Yaani kwa mfano mimi kama jicho langu linatazama Roxy Temo, ile tambo yangu moja ni Roxy Temo. Ndivyo alivyokuwa mnyama huyu buraku. Ni mnyama ambaye alikuwa amepandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tazama namna ambavyo buraku alivyokuwa na spidi, lakini huyo afriti minal jini alikuwa anakwenda sambamba na hiyo spidi. Ndio maana tunaambiwa kullama altafata raahu, kila alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anageuka nyuma kutazama, alikuwa akimuona yule afriti minal jinni. Ina maana majini wana spidi kubwa, na ndio maana ukimwita tu leo, hata kama yuko Ulaya, dakika 0 kishafika pale pale. Jibrilu alayhi salamu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala uallimuka kalimatin, je, nisikufundishe maneno? Idha qultahunna, utakapoyasema maneno haya, tafiat shi'ilatuhu, Lile jinga lake la moto litazimika, wankabba fihi, na ataangukia pua. Mtume akasema balaa, nifundishe. Ndipo pale Jibrilu alayhi salam alipomfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia qul a'udhu bikalimati llahi tamma, sema najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, min sharri ma yanzilu minas samai, kutokana na shari zinazoshuka kutoka mbinguni, wa min sharri ma ya'ruju fiha, na zile shari zinazopanda mbinguni, wa min sharri ma dharaa fil ardi, na zile shari zinazotendeka ardhini, wa min fitani llaili wan nahar, na kutokana na fitna za usiku na mchana, wa min tawariqi llaili wan nahar, na kutokana na wale wanaokatiza njia usiku na mchana, mpaka mwisho. Akafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli Mtume alipoyatamka maneno haya, yule afriti minal jinni, lile jinga lake la moto likazimika, na yeye akaangukia pua zake. Mahalu shahidi ninapopakusudia mimi ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia qul a'udhu bikalimati llahi tammat, sema najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia. Tunachojifundisha hapa, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanalinda. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kinga zinazotokana na hawa mashetani wa kijini, lakini ni kinga kwa hawa wachawi, na ni maneno ambayo hayaingiliwi na figisu figisu. Miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatufundisha pia tujilinde kwa kusema a'udhu bikalimati llahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajiru. Jilindeni kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, maneno ambayo hayaingiliwi, hayavukwi, hayachezewi na mwema wala muovu. Hakuna mwenye kuweza kuyachezea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi siku zote tunapokuja hapa siku ya Ijumaa au siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili, tunakuja kujilinda na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na matatizo mengi yanayotusibu katika miili yetu au katika biashara zetu au katika ndoa zetu au katika kazi yetu na yale mambo yanayotaalaki na maisha. Elewa kwamba unaposoma dua hapa, dua yako haichezewi, haivukwi, haiingiliwi na figisu ya mwema wala muovu. Almuhimu ni kuwa na iman, ni kuwa na yakini kwamba dua zinasaidia. Lakini pia tumekuwa tukiandaa hizi kombe hizi ambazo zinatokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unapopatiwa kombe, wewe hesabu ni zaidi ya dawa ya hospitali unayoinywa. Elewa kwamba ni zaidi ya mitishamba, kwa sababu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua kwamba yanakwenda kushughulikia upande wa afya, iwe una tatizo la kiafya ambalo linaambatana na yale matatizo ya kibaiolojia au tatizo la kiafya linalosababishwa na miguso ya kichawi au na miguso ya kishetani. Elewa kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakwenda kufanya kazi kwa 100%. Muhimu, unatakiwa uwe na imani na uwe na yakini kwamba maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatatua shida. Kwa mfano, siku ya leo tumekuandalieni kombe. Kombe hili linatokana na surati Yusuf, na nyinyi mnakijua vizuri kisa cha Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, alipotupwa na wale ndugu zake kisimani. Akiwa kisimani, alipita mtu ambaye anahitaji kuchota maji ndani ya kisima. Alipotumbukiza ile ndoo yake kuvuta hivi, Anamuona kijana wa Kiarabu, kijana mzuri. Pale pale akasema, bushra hadha ghulamun, furaha iliyoje nimempata kijana huyu, mimi nitakwenda kumfanya bidhaa, nitakwenda kumuuza kule Misri. Na kweli huyo bwana akenda naye Nabiullahi Yusuf alayhi salamu mpaka Misri, akaenda kumuuza kwenye nyumba ya waziri anayeitwa Azizi. Yule bwana Azizi akamnunua Nabiullah Yusuf alayhi salam, na akamwambia mkewe, mkirimu kijana huyu, huyu kijana bana tutamfanya kuwa ni mtoto wetu na huenda akatufaa siku za usoni. Nabiullah Yusuf alayhi salam ikawa yuwalelewa katika nyumba ya waziri, nyumba ya Azizi. Kadiri alivyokuwa anakuwa Nabiullah Yusufu, yule mke wa waziri, mke wa Aziz, akawa anamtamani. Na haya tunayashuhudia hii leo. Unaweza ukawa una houseboy wako, lakini mke ndio akawa amekufa ameoza kwa yule houseboy. Tunayaona haya. Yaani wewe unahesabu umempa mkeo mimba, lakini mtoto anakuja kuzaliwa anafanana na houseboy. Haya yanatokea sana. Halafu mwanamke anakuambia huyu mtoto mume wangu anafanana na babu yake huko, marehemu babu yake. Yaani tena hata kama babu yake yuko hai anauliwa, anafanana na marehemu babu yake, kwa sababu ukisema make mume atauliza yuko hai, ukisema yuko hai atakwenda kuangalia na kufananisha. Haya huwa yanatokea. Hivi ndivyo vitimbu vya wakina mama hivi. Kuna wakati mmoja mimi niliwahi kuletewa kesi, au niseme tuliwahi kuletewa kesi nilipokuwa Ujiji. Manake mimi ndio nilikuwa msomaji wa Qur'ani katika ofisi ya wilaya ya BAKWATA kule Ujiji. Nilikuwa nafungua kikao kwa kusoma Qur'ani. Sasa imeletwa kesi na mimi niko pale, mume anamshtaki mkewe ametembea na muuza kahawa. Sisemi kwamba muuza kahawa ndio mtu duni, kwa sababu ni kisa ndio kilichotokea. Tena muuza kahawa mwenyewe ni yule anayetembeza, ana ule mdeli wa kahawa na vikombe vyake vya kahawa. Sasa mume yuamshtaki mke kwamba mke wangu huyu anatoka na muuza kahawa huyu. Miongoni mwa maswali aliyoulizwa yule mwanamke, wewe mume wako mashallah ana kazi nzuri, ana haiba nzuri, nini kilichokushawishi mpaka ukatembea na huyo muuza kahawa? Anasema kwa kweli mashehe, mimi nitakuelezeni ukweli. Mimi huyu muuza kahawa huwa ananifurahisha anapovigonga gonga vile vikombe vile. Yaani mwanamke anaweza akaghurika na kitu kidogo sana. Maana si akipita anagonga gonga kahawa kahawa, yani yeye vinamfurahisha vile vikombe. Sasa Nabiullah Yusuf alayhi salam ameelelewa kwenye nyumba ya Aziz akiwa kama ni kijana wao, akifanya kazi. Kumbe yule Zuleikha yuamtamani Yusuf. Ikafikia siku moja kamuita Yusuf ndani, Yusuf njoo huku. Yusuf akajua anaitwa na bosi wake, mama yake, akaenda chumbani. Yule Zuleikha akatoa nguo zote, kisha akamwambia, sasa wewe Yusufu, kazi kwako, wewe ushinde mwenyewe bwana. Nabiullah Yusuf alayhi salamu akamwambia, innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimin. Mume wako wewe ni bosi wangu mimi, amenifanya mimi naishi vizuri hapa, leo nifanye mambo kama hayo, hakika madhalimu hawatofaulu. Nabiullah Yusuf akakataa kata kata. Kilichofanyika pale, Nabiullah Yusufu akakamatwa kwa nguvu na Zuleikha, na yeye Yusufu akawa anajitoa mikononi mwa Zuleikha, akafanikiwa kuchoropoka, ikawa yuwakimbia kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila alipokuwa anaufikia ule mlango ulikuwa unafunguka, mpaka akafika katika mlango wa mwisho, na yule Azizi naye anatokea, mume wa Zuleikha anatokea pale. Alipotokea yule mume wa Zuleikha, Zuleikha alipomuona mumewe pale pale akageuza kibao, Akamgeuzia kibao Yusuf, akamwambia mumewe, ma jazau liman arada li ahlika su, hivi utamlipa nini yule anayetaka kumzini mkeo? Ma jazau liman arada bi ahlika su, utamlipa nini yule anayetaka kumzini mkeo? Maneno haya anayatamka Zulekha mwanamke kumwambia mumewe. Zulekha kabla ya mume wake kujibu, yeye mwenyewe akatoa hukumu akasema, illa an yusjana au adhabun alim, malipo anayotakiwa kulipwa huyu bwana afungwe au apewe adhabu kali. Anamaanisha asiuliwe, maanake hukumu ambayo ingetoka pale huenda angeuliwa Yusuf, na kama angeuliwa huyu Zulekha asingempata. Kwa hiyo anataka afungwe tu, aadhibiwe, ili aendelee kuwa hai, aendelee kumtafuta. Kwa hiyo mwenyewe anauliza, halafu anajijibu. Anauliza, majazau liman arada bi ahlika su, mume wangu utamlipa malipo gani yule anayetaka kumzini mkeo? Yeye mwenyewe mwanamke anajibu, illa an yusjana au adhabun alim, malipo anayotakiwa kulipwa huyu bwana asiuliwe mume wangu, huyu afungwe tu jela, apewe adhabu kali, ili apate fursa ya kwenda kumwambia, ili utoke jela na ili upunguziwe adhabu, kubali yale ninayoyataka. Ndio lengo la mwanamke. Hawa wanawake ni hatari sana hawa. Na kweli huyu mwanamume alitekeleza hilo la Nabiullah Yusuf kwenda kufungwa. Lakini pale Zulekha alikuwa na mtoto mdogo anayenyonya. Huyu mtoto kwa kudra za Mungu alitamka akasema, ya abat in kana qamisuhu qudda min duburi, in kana qamisuhu qudda min qubuli, ikiwa kanzu ya Yusufu imechanika mbele, fasadaqat wa huwa min alkadhibin, basi mama atakuwa mkweli, yeye ndio alikuwa akitakiwa kama kanzu ya Yusufu imechanika mbele. Wa in kana qamisuhu qudda min duburi, na kama kanzu itakuwa imechanika nyuma, fakadhabat wa huwa min asadiqin, mama muongo, Yusufu ni katika wakweli. Itakuwa mama ndo alikuwa akimtaka Yusufu. Sasa wakati ule Yusufu anakimbia, kumbe yule mama kwa nyuma alishika ile kanzu ikachanika. Mume wa Zulekha alipoiona ile kanzu imechanika nyuma, moja kwa moja akapata ushahidi kwamba kumbe mke wangu ndo alikuwa akimtaka nani? Yusufu. Pale pale akasema, innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hakika hivi ni vitimbwi vyenu nyinyi wanawake, hakika vitimbwi vyenu ni vikubwa. Vitimbwi vya wanawake vinazidi vitimbwi vya shetani. Yaani hawa wanawake hawa wanawazidi mashetani vitimbwi. Na haya sio maneno yangu mimi, bali ni maneno ya Mtume, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Anasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbwi vya shetani ni dhaifu, Mungu anasema. Lakini sehemu nyingine Mungu anasema innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hakika hivi ni vitimbwi vyenu nyinyi wanawake, kwani vitimbwi vyenu ni vikubwa. Kuna sehemu nyingine Allah anasema vitimbwi vya shetani ni dhaifu, lakini akasema vitimbwi vya wanawake ni nini? Kwa hiyo wanawake kumbe wanamzidi shetani vitimbwi. Kwa hiyo hii ni darasa tosha kwa wanamume kuchukua tahadhari juu ya akina mama. Japokuwa ndio wake zetu tunawaoa, wanaleta utulivu katika majumba yetu, lakini wana vitimbu vikubwa. Ukiona we mwanamume unapata utulivu, mkeo kaamua kukustahi, lakini akiamua kukuvuruga wewe, kutakuwa hakukaliki wala hakulaliki, shughulini hakuendeki mwanamke akiamua kukuvuruga. Ndio kuna kisa cha yule shekhe mmoja aliwaambia waumini, yani yule shekhe mmoja mkewe alikwenda akawaambia waumini kwamba nyie msimuone huyu, mimi ndiye ninayemfundisha hutuba. Zile hutuba anazokutoleeni siku ya Ijumaa ni mimi. Sasa mkitaka kuamini hilo, Ijumaa hii simfundishi, tuone kama atatoa vizuri hutuba. Waumini wakawa wanangoja kuona shekhe wao atashindwa kweli kutoa hutuba. Kilichofanyika unajua ni nini? Yule mwanamke alianzisha timbwili ndani ya nyumba tu, kukawa hakulaliki, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu.
Yule shekhe anamwambia, mume wangu, mke wangu, nimekukosea nini? Ah, mimi nataka talaka yangu. Wakati wa swala umefika, lakini mke ndo kachachamaa, anataka talaka yake. Wakati wa swala ya Ijumaa ishafika. Yule shekhe akamwambia mke, basi mke wangu nistahimilie niende kwanza nikasali, kwa sababu muda wa hutuba umefika, nikitoka tutakuja tuyaseme. Asema wewe nenda, lakini ukirudi mimi nataka talaka yangu. Yule shekhe kaenda msikitini, kasimama na hutubu pale, kila akisema tu alhamdulillah nahmadu, anakumbuka nikirudi kule mke anataka talaka. Akishakumbuka akirudi kwenye hutuba kishakosea, mpaka hutuba inamalizika ni makosa matupu. Kisha baada ya hapo wale waumini wanamfuata yule mama, anasema tumeamini wewe ndio unayemfundisha shekhe hutuba, ulivyosema humfundishi kweli tumeona. Kumbe mwanamke huyu hakuwa na shida na talaka, alikuwa anataka kuonyesha tu umahiri wake katika ndoa. Anarudi nyumbani, anamkuta mke anacheka, hakuna tena habari za kuombana talaka. Hivi ndivyo vitimbi vya akina mama. Wanawake wakiamua, bana, hata mimi hapa la mbele naweza nikalileta nyuma, la nyuma nikalipeleka mbele. Ukiona mimi ninakuja nafanya vizuri ni kwa sababu ya utulivu ninaopata ndani ya nyumba. Hawa ndio kina mama. Kwa hiyo Mfalme Aziz alipotazama kanzu ya Nabiyullah Yusuf alayhi salamu imechanika nyuma, pale pale akasema innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hakika hivi ni vitimbwi vyenu nyinyi kina mama, vitimbwi vyenu ni vikubwa nyinyi. Yusuf a'rid an hadha, Yusufu ebu yadharau haya mambo haya, usiyatangaze nje, ni mambo ya aibu haya. Wastaghfiri lidhambiki, na wewe mwanamke omba msamaha kutokana na madhambi yako. Yani yule mume wa Zulekha akamwambia Yusufu, na kuomba Yusufu yadharau haya mambo, ni mambo ya aibu mno, usiende ukayatangaza huko nje. Na we mwanamke omba msamaha kwa Allah kwa ajili ya madhambi yako, wewe ulikuwa ni mkosefu wewe. Lakini kama unavyojua hakuna siri. Katika mji wa Misri zikaenea habari ya kwamba Zulekha kamtaka Yusuf, na wakawa wanasema kabisa, imraatu aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubban inna lanaraha fi dhalalin mubin. Mke wa Azizi kafikia hadi ya kumtaka mfanyakazi wake. Kweli mwanamke mwenzetu kaelemewa na mapenzi, tunamuona kapotea huyu mwanamke. Tena wakatumia lugha shaghafaha hubba, manake mapenzi yamegawanyika. Daraja ya kwanza ya mapenzi, daraja ya chini ya mapenzi ni mahaba, kisha daraja inayofuatia ni mawada, ndio mapenzi yaliyoungana na nyoyo ambayo anatakiwa awe nayo mke na mume. Na daraja ya tatu inaitwa shughufa, ni mapenzi ya kupita kiasi, ndio utasikia mtu anakwenda kujitundika kwa sababu ya mapenzi hayo, inaitwa shughufa. Sasa hawa kina mama walipokuwa wanamshangaa mwanamke mwenzao, walisema imraatul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubban, mwanamke wa Azizi kafikia hadi ya kumtaka mfanyakazi wake. Kweli mwanamke mwenzetu kazidiwa na mapenzi, anapenda kupita kiasi. Wakawa wanambeza. Alipoona hivyo, Zuleikha akaamua kufanya mahfali, kuwaalika kina mama wa Misri wahudhurie pale, akawaandalia visu na viazi, wengine wanasema vitunguu, ili wapate kumenya hivi. Kule ndani akampamba Nabiyullah Yusuf, kisha wakiwa wanamenya akamwambia Yusuf, hebu watokee. Nabiyullah Yusuf alayhi salamu alipotokeza tu hivi, Mwenyezi Mungu anasema falamma raainahu, pindi wale wanawake walivyomuona yule Yusuf, akbarnahu, walimtukuza, waqata'na aydiyahunna, wakawa wanakata mikono yao kwa kumshangalia Yusuf. Waqulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim, na wakasema tunamuapa Mwenyezi Mungu, huyu si binadamu, huyu ni malaika aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ile kitendo cha kumuona Yusufu tu pale pale wakaanza kushangaa Na hawakutambua wanafanya nini, ikawa wanakata ile mikono yao ile bila kujua, na maumivu hawasikii. Kinachowaliwaza ni ule uzuri wa Nabiullahi Yusuf alayhi salam, hawasikii maumivu. Na sio kukata vidole tu, na wakasema kabisa, hasha lillah, tunamuapa Mwenyezi Mungu, ma hadha basharan, huyu si binadamu huyu, in hadha illa malakun karim, huyu ni malaika aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Zulaikha anamwambia Yusufu, rudi ndani sasa. Aliporudi ndani, yule Zulaikha akawaambia wale wakina mama, hilo ndilo mlilofanya nyinyi, hilo ndilo lilonifanya mimi nyinyi munilaumu. Hilo la nyinyi kukata mikono yenu ndilo mlokuwa mkinilaumia. Hebu tazameni, kutazama wanavujwa na damu tu. Sasa kati ya mimi na nyinyi ni nani alipata hasara? Maana mimi nilimtaka lakini sikufanikisha lile, lakini nyinyi mmekata mikono yenu. Kati ya mimi na nyinyi nani aliyeathirika zaidi? Toka siku hiyo wale kina mama walikuwa hawamcheki yule Zulaikha, kwa sababu ilikuwa ni aibu, wote walikata mikono yao. Wanawazuoni wenye kufuatilia siri za Qur'ani wakafanya majaribio ya aya hii, wakasema ikiandikwa aya hii kwa wino wa zaafarani, kukachanganywa ndani yake maji wardi na miski, kisha akatumia mtu kupaka, basi tunaambiwa ataheshimiwa kama alivyokuwa akiheshimiwa Yusuf, atapendwa kama alivyokuwa akipendwa Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Kumbuka haya maneno Mwenyezi Mungu ameyasajili ndani ya Qur'ani, ni Qur'ani, na Qur'ani haina figisu. Kwa hiyo yakiandikwa maneno haya ya kwamba huyu si binadamu isipokuwa ni malaika alotukuzwa, yakiandikwa kwa zaafarani na majiwardi kukachanganywa na miski ukapakaa, basi wewe utatukuzwa na kuheshimiwa kama alivyotukuzwa Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Qur'ani ndivyo inavyofanya kazi jamani. Sasa kombe hili tumeandaa, tumeweka hizo aya, tutalitoa hapa karibia na bei ya bure hivi, shilingi 1000 tu. Kwa atakayekuwa na 1000 atachukua. Lakini katika Qur'ani kuna aya inayosema yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alaihim qam, unakaribia ule umeme wa radi kupokonya macho yao, kila unapoangaza wanatembea kupitia ule mwangaza, linapokuja giza wanasimama. Aya hii zamani walikuwa wakiitumia kina mama aya hii, wanaiandika kwenye karatasi kisha wanachoma ile karatasi, lile jivu lake wanachanganya na wanja, ule wanja wa zamani. Leo jinsi wanja wa kalamu, zamani ilikuwa ni ule wanja hasa, lile jivu linachanganywa na ule wanja, ukipaka wewe, labda sijui kama una safari yako utumie usafiri, lakini kama utakwenda kwa mguu wewe utaona kero namna watu watakavyokustaajabia wewe na watakavyokusumbua njiani. Aya hii ikiandikwa hii kisha ikachomwa lile jivu lake likachanganywa na wanja, lakini leo wanja huo huo hautumiki. Lakini kama kuna mtu anatumia ule wanja, ukifanya hivyo ni hatari kubwa. Aya hii pia imeandikwa, imewekwa katika kombe hili, na kombe hili tunatoa ofa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwenye kombe hili pana aya za kubatilisha uchawi, kufungua vifungo, pana aya za kutia nuru mwili. Leo tunaamua kulitoa kwa sadaka shilingi 1000 tu, na ni vizuri ulitumie wakati ule wa kuftari kama nilivyoelekeza siku zilizopita. Una uwezo wa kuchanganya na mafuta ukapaka mwili mzima kombe hili. Pia unaruhusiwa kunywa kwa ajili ya kutia nuru mpaka kwenye damu yako, kwa sababu damu zinachafuliwa na mashetani. Kwa hiyo ukinywa, ina maana kombe hili linaingia katika mfumo wa damu kwenda kupambana na mashakili yaliyoko katika damu. Nisingependa hata mmoja alikose kombe hili. Kwa hiyo hapa nitatoa fursa sasa kwa wale ambao wamejaaliwa shilingi 1000 tu kuja kulipata hili kombe, na hatutolitoa tena mpaka Ramadhani inamalizika. Tufanyeni hivyo ili tuingie katika dua inshallah. Nenda taratibu taratibu, itaenea tu. Ambaye anachukua ndio unampa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.